Kwa wale wanaonifuatilia, ukipita kwenye nani yangu, status yangu, niliweka picha ya huyu mheshimiwa nikasema huyu jamaa atakuwepo pia. Je, unajua historia yake? And then nikaweka emoji ya meli. Kwa hiyo ya pili inahusu kuhusiana, hapa nimeelezea sasa kuhusiana, watu wengi sana wanajua historia za mabaharia. Yaani baharia yote ukimuuliza atakwambia bwana kuhusiana na meli, meli za mataifa gani. Lakini taifa kubwa ambalo linasifika kwenye meli ni la Wagiriki. Kwa hiyo nikauliza, je, unajua chanzo cha meli nyingi za Kigiriki? Kwa mfano, mbona usiingie meli ya Kigiriki? Wana roho mbaya, utakutupia kwenye maji, hii sio wanakufanyia vitu vibaya. Hivyo vitu vyote hivyo, unaona? Lakini je, unajua kwa nini meli nyingi sana za mabaharia wengi sana wakikupa story miaka ya nyuma, unajua meli za Kigiriki? Kwa hiyo chimbuko lake linakuja kutokana na huyu hapa. Huyu mwamba anaitwa Aristotle Onassis. Huyu mchizi yeye ndo alikuwa bilionea wa karne ya 20. Kwa hapo tunamaanisha miaka 1900, 1920. Huyu jamaa mwaka 1920 alikuwa tayari ni nani? Alikuwa tayari ni milionea kipindi alikuwa na miaka 25. Umeona? Anaitwa Aristotle Onassis. Kwa hiyo huyu mchizi yeye alikuwa ni bilionea wa Kigiriki. Na enzi hizo neno bilionea lilikuwa halijawa invented, lakini fikiria mtu alikuwa na fleet kubwa. Kipindi ambapo Suez Canal walisitisha sijui kuna baadhi ya vitu, yeye ndo fleet yake ilikuwa inatumika kuweza kusafirisha mafuta au goods kuzisafirisha. Yaani jamaa alikuwa na meli nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kiasi kwamba hata watu walikuwa wana nini, wana kwenye hawa mabaharia waliokuwa wanasafiri na nini, katika meli walizokuwa wanaingia, walikuwa wanaingia meli za huyu jamaa, umeona? Walikuwa wanaingia meli za huyu jamaa. Kwa huyu jamaa ndio sababisha mpaka Ugiriki ikawa nasifika hata hapa Tanzania kwa kuwa na meli na mabaharia wengi. Anaitwa Aristotle Onassis. Kwa hiyo mchizi alizaliwa Uturuki, baadaye akakulia Argentina. Alikulia Argentina, alizaliwa Uturuki, alikulia Argentina and then akaenda mpaka akaishi Marekani kwa sababu alikuwa ni bilionea, kwa hiyo alikuwa na pesa nyingi sana. Umeona, alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa na pesa nyingi sana. Aliwahi kumuoa nani, mke wa John F. Kennedy, mke wake alishawahi kumuoa huyu jamaa miaka ya 60 huko mwaka 1968 mpaka 75. Umeona? Kwa hiyo jamani alikuwa na pesa nyingi sana. Umeona huyu mchizi kama unavyomuona hapo, mwamba mmoja hivi. Na yeye ndio unasemekana yeye ndo alianzisha hizi tank, yani zile hizi meli ambazo za kubebea mafuta zinaitwa ship tanker, ambayo kuna kipindi alivyokuwa na meli nyingi, zile meli zake zilikuwa zina trip, yani kwa trip moja ilikuwa inapata kama dola milioni 2 hivi, yani pa trip dola milioni 2. Umeona? Kwa hiyo jamaa alikuwa yupo vizuri sana na hela nyingi alizipata, alienda kupiga dili moja hivi na serikali ya Saudi Arabia, akawa meli zake tu ndo zilikuwa zinaruhusiwa kwenda kuchukua mafuta kutoka Saudi Arabia na kusambaza katika mataifa yote. Sasa jifikirie jamaa alikuwa na meli ngapi? Kwa hiyo alikuwa na fleet moja ya hatari. Umeona? Miaka hiyo ya 70 huko serikali ya Marekani ndio ikaingilia kati ili mchizi asichukue dili zote za duniani, yani akawa na monopoly yeye tu. Yani iliingilia kati kivita, ikawa inamtisha kwamba itazamisha meli zake. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya dili zingine ndio wakawa wanapewa watu wengine, lakini yani cheki jamaa alivyokuwa yupo vizuri. Kwa hiyo jamaa alikuwa yupo vizuri sana, na katika hizi story mojawapo ndio ipo kwenye kitabu chetu hiki hapa ambacho mnakiona kwa ajili ya njia 100 za kuwa tajiri, za kuwa bilionea, za kuwa milionea, whatever you can call it, lakini ndio hizo. Hiki kitabu kitakuwa katika mfumo wa Kiingereza na mfumo wa Kiswahili. Nitatafsiri katika lugha zote mbili ili hata sisi Waswahili tuweze kuenjoy. Guys, hiki kitabu kitakuwa na kurasa zaidi ya 5,000. Kwa hiyo mara nyingi ninachosema nikishakitoa, wewe utaangalia sehemu gani, kwa sababu kutakuwa na ile table of content. Kwa hiyo utaangalia sehemu gani ambayo unahitaji kujifunza. Ukitoka hapo unaenda moja kwa moja mule katika kila sehemu yenyewe ita contain au itahusisha peji kama 50 hivi. Zingine zinaweza zisifike 50, lakini zingine zinaweza kufika 50. Nimeelezea details zote ambazo zinahitajika kwa wewe kuanzisha biashara, kwa wewe kufanya kile kitu ambacho unahitaji kukifanya ili uweze kutoboa kwenye maisha yako. Kuna mbinu, kuna nini, yaani kuna vitu vingi. Hata ukiangalia hapa kwenye hii video, Kuna some type of nani more diversification strategy sijui nini na nini, yani kuna vitu vile muhimu ambavyo mtu kwa hiki ndo kitu kikubwa sana, na hii ndio story kubwa sana ambayo nilikuwa nataka niitoe ya Aristotle Onassis ambaye ilikuwa ni mogul, alikuwa ni bilionea wa ipo katika kwenye kipengele cha cargo shipping. Nimeweka cargo shipping hapa hivi inastahili sana.